Na mtazamaji wa runinga ya MBCI, ni wakati mwingine mwafaka napokualika ndani ya Jamvi la MBCI, ikiwa ni siku ya tatu ya mwezi Oktoba mwaka 2017, siku ambapo tume ama kamati teule ya bunge imeanza kupokea maoni ya umma kuhusiana na marekebisho tata ya sheria za uchaguzi. Kwa hayo na mengine mengi, kwanza pata vidokezo. Chuo Kikuu cha Nairobi chafungwa hii leo kwa sababu za kiusalama.
Police has established that. They even established that the other two were indeed hand grenades. So it's a total of 5 hand grenades that have been thrown to my house. This follows.
Na nyumba za wabunge wa upinzani nchini Uganda zashambuliwa. Shukrani sana kwa kuandamana pamoja nami. Naitwa Enaeli Luseno, mwenzangu wa ishara ni Gladys Oduor. Tume ya IEBC hii leo ilifanya kikao na vinara wa NASA akiwemo mwaniaji wa urais wa muungano huo Raila Odinga. Kikao hicho kilichofanywa katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi pia kilihudhuriwa na mawakili wa NASA Paul Mwangi na James Orengo. Aidha, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, naibu wake na maafisa wengine wawili walikutana kwanza na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kabla ya kujumuisha wajumbe wengine wa NASA. Tofauti na matarajio kwamba kikao cha leo kingezaa matunda baada ya kupiga msasa masuala muhimu, viongozi hao wa NASA hawakukubaliana na IEBC, wakisema hakuna takwa hata moja lililoangaziwa katika kikao hicho.
Demands that we made have been met or responded to. And we left on the basis that nothing has been agreed. Nothing is agreed until it is agreed. In order to make sure that we bend backwards for purposes of making sure that the requirements of the constitutions are met and the elections are held according to what was required of the Commission by the Supreme Court, which, by the way, did not include holding the elections on the 26th. All the court said was that the elections must be held within 60 days from the date of the determination, and that the election should be held in accordance with the Constitution and the applicable law. And therefore, we still insist that our demands must be met for purposes of holding an election within 60 days, and also for purposes of ensuring that that repeat election or fresh election is going to be held in accordance with the Constitution and the applicable law, including the decision of the Supreme Court.
Naam, baada ya IEBC kukutana na vinara wa NASA, kisha walikutana na viongozi wa Jubilee, huku Rais Uhuru Kenyatta akikosa kuhudhuria na badala yake kuwakilishwa na naibu wake William Ruto. Upande wa Jubilee ulieleza kuridhishwa kwake na matayarisho ya IEBC kabla ya kufanywa kwa uchaguzi wa marudio.
On the state of their preparedness, and we are happy with the preparations that have been put in place by IEBC to hold the fresh presidential elections on the 26th of October. They have briefed us that they have already identified all the suppliers that they need. They are in the process of training their staff and preparing the elections in accordance with the Constitution and the law. They have Told us that they will pay special attention to the directions that were given to the IEBC by the Supreme Court with respect to the management of presidential elections. They have briefed us that at the moment there is staff training going on around the country in preparations for the 26th of October. They did ask us for the requirements of agents from our end, and we have informed them that we are completing the identification of the 41,000 agents that will help in the management of this election.
Na mtazamaji, ndivyo ilivyokuwa baada ya IEBC kukutana pande mbili, ikiwa ni pande ya NASA na upande wa Jubilee, huku upande wa NASA ukikosa kuridhika kutokana na kikao hicho, nao upande wa Jubilee ukieleza kuridhishwa kwake na kikao cha IEBC na jinsi ambavyo imejiandaa kwenda katika uchaguzi wa awamu ya pili ya kura ya urais. Kwa taarifa hiyo moja kwa moja inatupeleka katika jukwaa la maoni yako, ambapo nakuuliza kwamba je, unadhani kutoelewana baina ya NASA na IEBC kunaweza athiri uchaguzi wa marudio ya Oktoba 26? Je, wadhani kutoelewana baina ya NASA na IEBC kunaweza kuathiri uchaguzi wa marudio wa Oktoba 26? Maoni yako unayatuma kwa nambari 0721 105 105. Chuo Kikuu cha Nairobi kimefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia kile usimamizi wa chuo hicho unasema ni kudorora kwa usalama chuoni humo. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya siku kadhaa za wasiwasi uliotokana na makabiliano baina ya wanafunzi na maafisa wa polisi, ambapo wanafunzi wanadaiwa kuzua fujo ndani ya chuo hicho. Mola Mangicho na undani wa taarifa hiyo.
Wanafunzi wa chuo hicho. Hatua hiyo ilichukuliwa kufuatia maandamano ya wanafunzi dhidi ya maafisa wa polisi wanaodaiwa kuingia chuoni humo na kuwadhulumu wanafunzi.
There is no direction that has been given as to why the school has been closed. But as per yesterday night, there were some riots. The students were rioting as to why the police were very brutal on the students. That was considering the past riot that was held there last Friday. That was for Babu Owino's release. So they were just angry as to why the police was brutal on the students, and the words that were spoken by the VC were not taken humbly by the most of the students. So that is why this happened.
Just like always, there has been no any directive because I think that's what they, I don't like, that shows the amount of respect they have for the school. They haven't told us anything. They just posted it and said that in 30 minutes we should be leaving. It's been an hour since they did that, and as you can see, we have the Nini around, the GSUs around. So I think that they haven't really told us when we should be reporting back or anything as for the matter. We have just been told that we should go home, and the school has been closed indefinitely. So I don't know what's going on.
Polisi waliingia walipokuwa wakikabiliana na wanafunzi waliokuwa wakiandamana kulalamikia kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa kiongozi wa zamani wa wanafunzi wa chuo hicho Paul Ongili maarufu kama Babu Owino, ambaye kwa sasa ni mbunge wa Embakasi Mashariki. Viongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi walishtumu usimamizi wa chuo hicho kwa kuwafikia uamuzi wa kukifunga.
The happenings in the University of Nairobi over the past few academic years has been unbecoming and unprofessional. What we have here is impunity, and it is being protected by dark forces. Number one, we condemn the University of Nairobi's Vice Chancellor, one Professor Peter Mbithi, for his actions of arbitrarily closing the University of Nairobi. Comrades, there is nothing like insecurity in the University of Nairobi. The only people who caused insecurity in the University of Nairobi are the police who came here and destroyed property, looted, sexually assaulted our students, and did other unthinkable things.
Mamlaka inayosimamia utendakazi wa polisi na kutetea haki za raia IPOA imetoa wito kwa wanafunzi 26 waliojeruhiwa kuandikisha taarifa. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mangicho Mola.
Naam, ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi ambao wametoa juma moja chuo hicho kufunguliwa, la sivyo wao wenyewe warejee chuoni, wakisema kwamba miongoni mwao kuna maprofesa, hivyo wataendelea kufunzana kuhakikisha kwamba shughuli za masomo zinaendelea katika chuo hicho. Kwingineko ni kwamba maafisa wa usalama katika kaunti ya Vihiga wamelaumiwa vikali na baadhi ya wanasiasa. Hii ni baada ya kuwatawanya na kuwarushia vitoa machozi waandamanaji walipokuwa wakiandamana dhidi ya kumtaka meneja mtendaji wa IEBC Ezra Chiloba kuondoka kwenye tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Haya yamejiri baada ya kulaumiwa na muungano wa NASA kwa kutepetea kwenye uchaguzi huo baada ya kufutiliwa mbali na mahakama ya juu zaidi nchini. Viongozi hao wakiongozwa na mwakilishi wa kina mama wa kaunti ya Vihiga Beatrice Adagala akiandamana mbunge mteule wa kaunti ya Vihiga Vena Kaisha na Benson Endimuli mwakilishi wa vijana katika kaunti hiyo, wamewashutumu vikali maafisa hao kwa kuwafurusha huku wakiwarushia vitoa machozi. Kulingana na viongozi hao, wamedokeza kwamba maandamano yao yalikuwa ya amani na kwamba inashangaza kuona maafisa wa usalama wakiwatawanya pasina sababu, huku wakidokeza kwamba wataendeleza juhudi zao za kuhakikisha Chiloba ameenda nyumbani.
Wawache kukimbiza wale wanaandamana, wawache watu wapeleke malalamishi yao kwa IEBC, waandamane kwa usalama na hao walinde usalama wao, sio kuwafukuza, kuwakimbiza.
Tumekuwa na maandamano successful huko Vihiga, na tulionea ya kwamba Vihiga ni county ambaye one of the principals anatoka Musalia Mudavadi, na lazima tungeonyesha upendo, kwa maana Vihiga County ni county ya NASA, na sisi tunahakikishia mheshimiwa wetu Raila Amolo Odinga, Vihiga tutapeana 100% za kura ya NASA.
Mienendo jinsi ambavyo ilienda na ikaenda kotini, kesi ikawa kotini, wakasema ya kwamba kura zirudiwe. NASA wanauliza, na sisi kama vijana tunasema ya kwamba kama petition ameenda kotini na ameenda huko alafu akawa na ushindi, akashinda kesi, basi asikizwe malalamishi yake, na tunasema ya kwamba marekebisho lazima yafanyike katika IEBC ndio tuwe na wale marifari ambao watachezesha huu mchezo kwa njia ambayo inastahili.
Naam, wakazi 12 katika kaunti ya Nakuru hii leo wameenda katika mahakama ya mji wa Nakuru kutaka NASA iamriwe kutii agizo la kushiriki kura ya marudio ya uraisi. Hatua hii inajiri baada ya NASA kusema haitoshiriki uchaguzi wa Oktoba 26 endapo mabadiliko hayatafanywa katika tume ya IEBC. Katika taarifa zaidi ni kwamba shughuli za masomo zilikatizwa mapema hii leo asubuhi baada ya wanafunzi wa taasisi ya sayansi na teknolojia mjini Kiambu kuandamana wakilalamikia kunyakuliwa kwa kipande chao cha ardhi cha ukubwa wa ekari 167 na watu wanaodaiwa ni wafadhili wa chuo hicho. Kwingineko, mgogoro umeibuka baina ya wakazi wa kijiji cha Mbondoni katika kaunti ndogo ya Mbeere Kusini na shirika la Tarda baada yao kuamriwa kuhama kutoka katika kipande cha ardhi kilicho kwenye mpaka wa bwawa la Masinga. Hatimaye UNICEF imeelezea kusikitishwa kwake na idadi kubwa ya wasichana wanaokosa kwenda shuleni wanapokuwa katika hali yao ya hedhi. Tupate mkusanyiko wa taarifa hizo.
Wanafunzi hawa waliojawa na hamaki wamesema karo ya juu inayotozwa na chuo hicho ilikuwa ya kusaidia kukamilisha kulipa deni la kipande hicho cha ardhi ili kukuza taasisi hiyo, ila hakuna maendeleo yoyote yaliyofanywa katika ardhi hiyo, huku wakitoa wito kwa Wizara ya Ardhi na ile ya Elimu kuingilia kati.
The fees is very high because this board of trustees have taken a loan in a cooperative bank worth 158 million, of which students' school fees is the one that has been used to service it. We want also this matter to be intervened within the Kiambu County Governor, Mr. Ferdinand Waititu, and also Mr. Matiang'i, and also even the PS, Mr. Dina Mwisi, the Minister of Education, and PS in the Minister of Land, Dr. Muragori.
Wamewalaumu wafadhili hao kwa kukodisha shamba lao la kahawa kwa wawekezaji wasiojulikana na nyumba zilizowekewa walimu wao kupangishwa watu wa nje.
There are some foreigners that are Staying within the college. Our teachers have not been allocated teachers' quota because it is given to our foreigners.
Polisi walilazimu kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya wanafunzi hao waliokuwa wamefunga barabara ya Kiambu kuelekea Nairobi. Na katika kaunti ndogo ya Mbeere Kusini, wakazi wa eneo hilo waliandamana kwa amani baada ya kupokea barua ya kuhama kutoka kwenye kipande cha ardhi walimokuwa wakiishi.
Sijui mahali mimi natoka naenda, sipokuwa nikae hapo Saranda, kama inaona ni mahali niende, inionyeshe kwa macho bila kusikia kwa masikio.
Beth Mwikali ambaye ni mjane amesema ameghadhabishwa na hatua hiyo itakayomfanya kuondoka kwenye ardhi aliyorithi kutoka kwa mume wake.
Tangu niolewa hapo niko na miaka 37 na niko na wajukuu saa hii. Nikikaa bwanangu akaaga dunia. Kutoka siku hiyo yote ndio niliona mtu akikuja kuniambia ati niame, sina shamba na hakuna mahali ananipeleka.
Hatimaye, kulingana na Umoja wa Mataifa, wasichana wengi wamekuwa wakikosa shule siku 4 kila mwezi sababu ya hedhi.
We know that our girls can miss up to 4 days in a month. That's around 25% of their time missing out of school. And this eventually affects their attendance and their self-esteem for these girls. And at the long run, this affects their performance in school, and this leads to a poor quality of life in the girls we are working with.
Suala hili lilichipuka wakati wa sherehe ya ufunguzi wa mafunzo ya kitaifa ya wiki moja mjini Naivasha kuhusiana na usafi haswa kwa wasichana wachanga.
Our girls are affected in terms of transition from primary to secondary level. And we know that when the transition rate is affected, then we don't have many girls transitioning to secondary school, and this affects their performance and their quality of life. And that is why it is very important for all of us to come together as partners in the public, in the NGOs, in the private sector, wherever we are in, to advocate for issues of menstrual hygiene management, to have it as a priority.
Mke wa gavana wa Nakuru Elizabeth Kinyanjui alisema changamoto hii inachangiwa sana na bei ya juu ya sodo na kuongeza kuwa yuko tayari kushirikiana na washikadau husika ili kuwasaidia wasichana wanaoathirika.
There is a problem in how we have addressed menstruation. For instance, the access even to sanitary towels. We know that there are many children in Kenya, many girls in Kenya, who cannot access that. It is too expensive. The cheapest in the market is like 50 shillings.
Wanafunzi wa kike haswa wanaotoka jamii masikini wamekuwa wakifedheheshwa kutokana na hali yao ya hedhi, ambapo wanashindwa kuhudhuria masomo kama wenzao wa kiume, huku wengine wakilazimika kujiingiza katika ngono kwa minajili ya kupata sodo. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mary Muturi.
Naam, kwa taarifa hiyo moja kwa moja inanipa nafasi ya kuvuta pumzi, lakini na kuacha na semi za siku. Nikirejea nitakuwa na kupasha zaidi.
Tangu niolewa hapo niko na miaka 37 na niko na wajukuu saa hii. Nikikaa bwanangu akaaga dunia. Kutoka siku hiyo yote ndio niliona mtu akikuja kuniambia ati niame, sina shamba na hakuna mahali ananipeleka.
Naam, mwelekezi wangu Mason anasema kwamba Enaeli ni kuendelea, kuna kupumzika. Sawa bwana mkubwa. Wanachama wa mrengo wa Jubilee wanafaa kujihadhari kupitisha sheria za uchaguzi kwa minajili ya kujinufaisha wenyewe, kwani sheria ni lazima izingatiwe kwa mujibu wa utaratibu wa katiba, licha ya wao kuwa na idadi kubwa ya uwakilishi katika bunge la kitaifa na lile la seneti. Hayo ni kwa mujibu wa mwakilishi wa wadi ya Maragoli ya Kusini Elisha Amara pamoja na mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa COTU tawi la Maragoli Rajab Mondi.
Wakizungumza katika maeneo tofauti katika kaunti ya Vihiga, wawili hao wamesema sharti tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kufanyiwa mabadiliko baada ya tume hiyo kuzembea katika utendakazi, hivyo kulazimu mahakama ya juu zaidi nchini kufutilia mbali matokeo ya urais.
Sisi kama viongozi ambao we are upcoming, sheria lazima iheshimike. Kwa nini sheria ibadilike wakati tuko katika hali ya uchaguzi? Mimi naomba hivi, kama kweli kuna vipengele ambavyo viongozi wetu wanaona vinafaa vibadilishwe, wanafaa wahusishe watu Tukuwe na public participation. Isikuwe ni jambo ambalo ati kwa sababu Jubilee iko na wajumbe wengi kwa bunge wana bulldoze wapitishe kwa minajili yao wenyewe. Na jambo ambalo nataka niambie wajumbe wetu wa Jubilee, wajue ya kwamba sheria ni msumeno.
Wanajua kama unataka kufanya mabadiliko katika katiba yetu ya Kenya sasa lazima uende kwa referendum ili wananchi wapige kura, waangalie hizo mpige msasa hiyo mabadiliko, wakikubaliana nao ndio wapige kura wapitishe. Jambo la kupita mlango wa nyuma kupitisha jambo katika bunge kwa sababu Jubilee na majority ya wajumbe ni jambo la kusikitisha na litaleta shida katika nchi ambayo sisi wengine hatutaki kuona. Tunataka kuona nchi ikiwa na amani.
Kwingineko, aliyekuwa seneta wa zamani wa Kitui David Musila amemwahidi mgombea mwenza wa urais wa NASA Kalonzo Musyoka ushindani mkubwa katika marudio ya kura ya urais. Akizungumza nyumbani kwake Mingwani katika mkutano na viongozi kutoka mkoa wa Mwingi, Musila alisema ana uhakika kwamba Rais Uhuru Kenyatta atashinda uchaguzi ujao. Musila ambaye alipoteza tiketi ya chama cha Wiper kwa aliyekuwa gavana wa zamani wa Kitui Julius Malombe mwezi Aprili, alisema hakuna kiti cha kuonyesha na kujivunia kama jamii ya Wakamba kwa miaka 5 wamekuwa katika upinzani.
Kwa miaka 5 ambayo imepita tumekuwa nje ya serikali, na mimi nawaambia hivi, ikiwa mnataka tuendelee mbele wakati huu, ni lazima tuwe ndani ya serikali. Hii kitu inaitwa upinzani tumeijaribu miaka 5 na tumepata hasara katika community yetu ya Wakamba, na hatutaki tena. Kwa hivyo wakati tunaenda kwa uchaguzi wa tarehe 26 tutahakikisha kwamba tunapiga ndani ya serikali, tuwe ndani ya serikali ili tupate maendeleo.
Naam, katika habari za kimataifa ni kwamba vifaa vinavyokisiwa kuwa guruneti vimetumiwa kushambulia nyumba za wabunge wawili wa upinzani nchini Uganda, mmoja wao akiwa ni mwanamuziki ambaye sasa ni mbunge Bobi Wine, kwa mujibu wa gazeti moja nchini humo. Kwingineko nchini Marekani, katika jimbo la Las Vegas, baada ya kisa cha ufyatulianaji wa risasi uliotokea jana katika tamasha la muziki, wanasiasa na wakazi walifika kufanya ibada ya wafu na waliojeruhiwa, huku manusura wakirejea manyumbani mwao.
Polisi sasa wanachunguza mashambulizi kwenye nyumba za Bobi Wine ambaye jina lake kamili ni Robert Kyagulanyi anayewakilisha eneo la Kadondo Magharibi na Allan Ssewanyana ambaye ni mbunge wa Makindye Magharibi. Wiki iliyopita shambulizi lingine lilifanyika katika nyumba ya mbunge mwingine Moses Kasibante ambaye ni mbunge wa Rubanga Kaskazini.
At the bedroom of my son. Fortunately, nobody was hurt, but as you could see, the window was destroyed. And when police came, they established that it was actually 300 grenades that were thrown. And even the yes, police has established that. They even established that the other two were indeed hand grenades. So it's a total of 500 grenades that have been thrown to my house. This follows a series of threats to my life. I've been receiving anonymous calls threatening me to stop opposing the amendment of the Constitution.
Kwingineko, mbiwi la simanzi limegubika nchini Marekani baada ya shambulizi la ufyatuliaji wa marisasi kutokea katika jimbo la Las Vegas. Rais wa Marekani Donald Trump ametaja shambulizi hilo kuwa la kishetani baada ya watu zaidi ya 50 kuuawa huku wengine zaidi ya 500 wakijeruhiwa.
Fellow Americans, we are joined together today in sadness, shock, and grief. Last night, a gunman opened fire on a large crowd at a country music concert in Las Vegas, Nevada. He brutally murdered more than 50 people and wounded hundreds more. It was an act of pure evil. Hundreds of our fellow citizens are now mourning the sudden loss of a loved one, a parent, a child, a brother or sister.
We cannot fathom their pain. We cannot imagine their loss. To the families of the victims, we are praying for you, and we are here for you. And we ask God to help see you through this very dark period.
Wananchi wa Marekani wameraiwa kutoa mchango wa damu kwa majeruhi na kutoa ripoti zozote kuhusiana na tukio hilo. Vilevile wameraiwa kuripoti jamaa, rafiki au jirani ambaye hajapatikana kufikia sasa ili kuharakisha uchunguzi kwa maafisa wa FBI ambao kwa sasa wanaendelea na uchunguzi. Picha zinaonyesha chumba ambacho Stephen Paddock alifyatulia risasi kutoka orofa ya 32 kwenye hoteli ya Mandalay Bay. Dirisha limevunjika kufuatia ufuatiliaji wa risasi. Nduguye Stephen Paddock ametaja kughadhabishwa kuwa nduguye anaweza kufanya mauaji ya kikatili kama hayo.
Even anything I can say. I mean, how do you, I mean, my brother did this. This is like it was done, like he shot us. I mean, if he'd have killed my kids, I couldn't be more dumbfounded. I mean, it doesn't, there's nothing.
So last communication after the hurricane.
There's nothing. I mean, I can show you the text. He said, how's mom?
Yeah.
Did you get power? I mean.
Polisi wanaendelea kudhibiti usalama kuhakikisha hakuna tukio kama hilo ambalo litajirudia. Aidha, tukio hili limekuja wakati ambapo nchi ya Marekani imepitia changamoto kemkem baada ya vibunga na mvutano kati yake na Korea Kaskazini kuhusiana na makombora. Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.
Naam, na kwa taarifa hiyo moja kwa moja narejea katika jukwaa la maoni yako ambapo nimekuuliza, je, unadhani kutoelewana baina ya NASA na IEBC kunaweza kuathiri uchaguzi wa marudio wa Oktoba 26? Je, wadhani kutoelewana baina ya NASA na tume ya IEBC kunaweza athiri uchaguzi wa marudio wa Oktoba 26? Maoni yako natuma kwa 0721 105 105 na pale mwishoni nitakuwa nasoma tu baadhi ya maoni yenu. Sasa tunapata wazo la hekima, hatimaye tukupashe habari za spoti. Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake.